Rafiki yangu umeniita na hivyo ulivyoniita, hii utasema ndugu yangu sijui umepatwa na tatizo gani? Maanake Shanteli nilivyoendesha huko barabarani, he, Mungu mwenyewe ndo anajua. Niambie mama, una tatizo gani? Maanake hata kazini sijapitia. Nikasema ngoja kwanza nije nikusikilize, yawezekana umepatwa na shida ambayo ningeweza kukusaidia kwa haraka. Za asubuhi kwanza, bibi wewe. Nilikuwa sina jinsi rafiki yangu, lazima nikupigie simu nikuite ili tuweze kuzungumza. Maanake nimesikia we unaenda kumwozesha Rebeka na unaenda kijijini kwao kwa ajili ya kumwozesha kwa nani? Kwa Dorian. Nikasema vipi? Huyu Shanteli anamuuzaje? Yaani tayari ameshamchukua Dorian amempeleka kwa Rebeka. Nikasema au dawa zimezidi, kwa sababu Amina jana katoroka kazini na hakurudi hapa kazini. Alienda kuonana sijui na huyo Rebeka ili apate kumuuliza. Niambie, ehe, vipi? Mbona unanigeuka rafiki yangu wakati unajua mimi Dorian ndo roho yangu? Vipi tena rafiki yangu jamani, mbona unanicheka eh? Niambie kama tayari Dorian amempenda Rebeka basi nijue nikae mbali eh? Ndio maana nimekuita rafiki yangu kabla hata hujaingia kazini, kwa sababu nimeona nashindwa kukaa. Nimevumilia tokea jana, nikasema leo wacha nimpigie, tukae tuyaongee kabisa. Kama mambo yamezidi unga wacha mimi nikae pembeni, hakuna ulazima wa mimi kuweza kujisogeza karibu. Sikiliza nikwambie, Dorian aliniambia niende nikaonane na wazazi wake Rebeka ili tuwajue wazazi wake Rebeka, hata mamake au yoyote katika familia yao, ili kikimpata chochote hapa mjini, kwa sababu Rebeka mwenyewe unajua anatembea, sijawahi kuona. Kikimpata chochote tujue ni wapi pa kumpeleka, kwa sababu tunaweza tukampeleka kwa Amina, Amina akamkataa ama akaenda polisi akasema tumemzuru mwanae. Kwa hiyo tukawa tunataka tuonane na familia ya Rebeka ili wajue Rebeka anapokaa. Na pia nikakutana na Amina kule kwenye duka la maua. Nikamwambia Amina, Rebeka ameshakwambia Dorian anataka kumuoa na hivi karibuni tunaenda wapi? Tunaenda kijijini kwao kumtambulisha. Nikamwacha hapo Amina amepata moto hatari, yaani aliruka hiyo mijoka ambayo aliruka. Nahisi ungemwona ungefurahi. Nikamwacha hapo. Kwa hiyo huku nyuma mimi sijui kilichoendelea. Basi Shanteli rafiki yangu akaja, kuna kimbelembele mmoja hapa ofisini. Akaja akaanza kunielezea. Sasa niambie na mimi kwamba huyo Dorian sasa hivi anataka kuozeshwa mtoto wa yule Amina aliyemwacha pale, mtoto wa dada yake. Nani? Rebeka. Nikapata moto. Nikasema nimuulize Chantel kitu kinanifurukuta. Nikasema au Dorian tayari wameshamchanganya tena. Yaani nikawa sielewi elewi. Nikasema Asubuhi ilipofika leo nikasema ngoja kwanza kabla sijaanza kazi nimtafute huyu mwanadada tuweze kuzungumza. Na Amina kweli kapata moto, kwa sababu Amina tokea hiyo jana hajaja hapa hata kazini. Namsubiria kwa hamu zote kwa sababu asinifanyie mchezo. Mbona mimi nilikaa nikavumilia hapa na machozi yangu moyoni. Ama kweli unampenda Dorian? Huyo Amina natamani nimuone tena, nimuone kweli kweli. Usikute pia alikutana na Rebeka, manake Rebeka naye yule dishi lake limeyumba. Anachokiongea na yani yule mtoto sijui hata, yani sijui ana matatizo gani. Hata hiyo ndoa sijui aliolewa ndoa gani. Yani ananichekesha. Anaongea hiki, saa nyingine anasahau, anakuta ameshaongea hichi. Basi vurugu vurugu. Amina akija, mpe salamu zangu. Wifi. Basi wacha mimi niende huko nikafanye kazi. Ila Shanteli hawezi kukugeuka. Sara unanifahamu vizuri tena zaidi ya sana. Na kweli shoga yangu Rebeka, lile dishi lilivyoyumba, yani anaongea vitu vingi kwa wakati mmoja, tantalila nyingi. Sasa hivi ananiambia anataka kuwa msanii. Nikasema msanii huyo wa wapi? Mbona Shanteli hajaniambia kwamba kuna msanii hapa? Rafiki yangu na we msiri, msanii unaye nyumbani kwako jamani, suni tunamwona kwenye video. Haya rafiki yangu, naenda kafanye kazi na mimi nifanye kazi. Pole kwa kukusumbua, unajua huba limenifanya nikakuita hapa. Usijali rafiki yangu, mimi nakuelewa mbona. Haya, msalimie Amina na usiogope, basi jioni uje nyumbani. Rebeka, ulisema unajua kuimba. Imba sasa nikusikie. Nipigie mavokali nikusikie sasa. Mbona kila siku mimi unanipiga tu chenga, uniimbi hicho ambacho unaimba? Wewe uwaga unaimba vitu gani?
Usikute hata kuimba kwenyewe hata hujui. Maanake mimi mbona nikikwambia sasa niimbie hapo, uimbi chochote. Sasa mi nitatoaje pesa zangu wakati sijai kusikia nyimbo? Wacha nikwambie, eh? Sasa hivi koromeo halifanyi kazi. Si unajua ndo nimeamka, eh? Koromeo limenasa. Alafu jana si unajua mimi nilikula chakula gani? Kuna chakula ukila sauti inatoka, kuna nyingine sauti inasimama simama, kuna nyingine unaweza kuimba, nyingine uwezi. Yaani basi tu. Ndo maana nimekwambia subiri kidogo, subiri hata mchana mchana hivi ufike, ndo nikuimbie. Mi najua kupiga mavokalizi, nimekwambia sasa hivi naitwa msanii, tena msanii Rebeka. Yaani nikipita watu wananiita Rebeka, mambo, msanii, Yaani hapa natambulisha kijiji chetu. Yaani au kijijini kwetu nikifika, hivi wananibeba juu, watanichinjia na ng'ombe mzima. Wewe shangazi kipusa, si atakuja atakwambia. Sasa we msanii gani? Wakati mwingine sauti inakwama haitoki, eh? Unataka tu pesa zangu ukachezee bure, ama unataka ukanunue mavitumbua mengi mengi? Ukienda na shangazi yangu unakuwa unakula barabarani, eh? Mi sitaki ujue. Wewe hebu niangalie vizuri, eh? Mimi naitwa msanii Rebeka. Shauri yako. Mi nakwambia utakuja kusema bosi, nakwambia utakuja kusema huko baadaye kwamba unamjua Rebeka, na mimi nitasema simjui, alikataa, mimi sio msanii. Sasa hiyo naonekana kwenye TV. Wewe unajua kuonekana kwenye TV wewe? TV ile ambayo unaona hata ukimshika mtu kwa huko nyuma hata umuone. Anaonekana tu pale kwenye kioo. Sijui hata anatokea wapi, lakini mimi sasa ndo naonekana pale. Na naonekana sasa dunia nzima nikiimba nyimbo zangu, za mabata, makondoo, naimbia vimbwa, naimbia lakini sasa ndo naonekana pale. Naaga walimu. Yaani mimi nitakuwa naaga walimu tu. Shule nayo waga walimu, mimi naenda kutumbuiza, natumbuiza. Na nyimbo za kuaga walimu nyingi. Acha kabisa. Msanii Rebeka, msanii gani? Labda msanii wa kula vitumbua. Ukawaimbia walimu. Kwani wewe unasoma shule? Mi nasoma shule. Mi ndo natakiwa niwaimbie walimu wakiondoka. Wewe unasoma wapi? Ama unakuwa unamwimbia shangazi yangu hapa ndo mwalimu wako? Akienda kazini unaimba, akirudi unaimba. Ndugu yangu, wacha nikwambie, uko bosi kimewaka. Kimewaka moto. Sikiliza nikwambie, wewe uliondoka hapa ujaga. Bosi amejua kwamba haukuwepo huku kazini ndugu yangu. Nakwambia alipokuja, Yesu amenichamba, amenichamba. Ye, akasema mna tabia kutoroka toroka kazini. Hivyo Amina, una akili gani wewe? Kwa nini ulitoroka kazini? Ina maana huyo Dorian sasa hivi hapa anakupa pesa mpaka ukaondoka kazini, ukaacha kazi zako hivyo. Wewe bosi anakuita. Ye, na alisema ukifika tu uende ukamuone. Na hisi kazi imeisha. Yesu Amina, mimi ningekuwa ni wewe wala hata nisingeongea na bosi, maanake alivyokuwa na hasira. Alivyokuwa na hasira, na unamjua mtu mfupi akiwa na hasira anavyotokota. Yesu akukuona hapa. Hata ukuchukua ukasema kwamba hata kidogo unaumwa. Ungesingizia hata kidogo tu kwamba unaumwa, ukaenda na shughuli zako. Haukusema hivyo. Kwa hiyo bosi anataka kuzungumza na wewe. Sijui utapandisha, sijui utashusha, mimi sijui utafanyaje. Lakini naenda kwa bosi anataka kusikia. Kimbele mbele mkubwa we, kimong'oso. Unafikiri mimi sikujui? Unafikiri sikujui? Huyo bosi atakuja kule kwenye masufuria ya chai, anapikaga chai yeye. Atakuja kufanya nini? Kama sio wewe umeenda kiti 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 ukaenda kumwambia. Na kama ni wewe, sikiliza nikwambie, hilo wigi leo nitalirafua, nitoe hapo kichwani nitupe huko. Kwa sababu hauna akili wewe mtoto. Alafu umekaa hapa unanisubiria, unasimama. Kwa nini usikae kwenye ofisi yako kule chooni? Umekaa hapa kabisa unanisubiria ili niweze kupanda lift uweze kuniona kwamba huyu sasa Amina ameingia, ili ukasema umbea vizuri. Sikiliza nikwambie wewe, mimi sitishiwagi. Na kama unafikiri mimi nitafukuzwa kazi, sitofukuzwa kazi, kwa sababu mimi najua namna gani ya kuomba msamaha, sio kama wewe goi goi mkubwa wewe, boro mondo mmoja. Ha? Yaani unakaa unanichongea kabisa Amina ameondoka. Wao unajua, sikiliza, unaona kabisa vitu vyako vinaondoka. Wao unamjua Dorian vizuri. Unajua mimi nimetoka naye wapi? Unajua alinibeba wapi? Nilikuwa nakaa barabarani, akanibeba mimi na mtoto wangu. Akanipeleka nyumbani kwake kama mume wangu. Alafu unataka kusema nini? Ha? Na kama umemwambia huyo bosi kwamba sikuwepo, jiandae. Jiandae mapema, kwa sababu nisingeweza nikamwacha Dorian eti akanichezea tu, alafu akaondoka na huyo mtoto wa dadangu. Akaoa mtoto wa dadangu. Na mimi nimekaa hapa na deki vyoo, napika na chai. Ha? Wewe unaona hiyo ni sawa? Lazima nikapigania kilichokuwa changu. Na ndio hiyo kazi ambayo nafanya. Na huyo mtoto wa dadangu namuungia tu. Na hicho kitu ambacho nitamfanya hatokaa sahau katika maisha yake. Na kile kichwa chake kikubwa utasema beseni la kufulia nguo za mtoto kwa mama ambaye amejifungua.
Amina, unakosea unajua. Mimi nilikutetea, niliongea maneno yote. Yaani nilitema cheche, nikatema cheche mpaka nikafika na huko chooni unafikiri jana nimefanya takasi. Nikaanza kukuombea, nikaanza kukuombea, nikasimama, nikanena kwa lugha ili usifukuzwe kazi. Kwa sababu Amina nakujua hali yako ilivyokuwa ngumu ndugu yangu, ukifukuzwa kazi hapa sijui utaenda wapi. Eh? Hata ilo shati la kubadilisha nakwambia litachanikia huko mwilini. Eh? Wewe na mimi hatuna tofauti Amina. Sema mimi nafanya tu kazi, mimi mshahara wangu ni mkubwa, wewe mshahara wako ni mdogo. Yaani bado uhohe hae. Una danka danka. Unajua maana kudanka danka eh? Yaani unarukia rukia tu. Unafanya kazi ambazo hazieleweki. Kama huyo bwana wako ni Dorian na umeshaamua kitu kimoja, si uende uhamie kule kwenye ile kampuni ya Gonzale Enterprise. Hapo unafanya nini kwa mtu mfupi? Na unajua mtu mfupi hana huruma kabisa yani. Angalia ng'ombe inayosema ilitema cheche ikaomba. Wewe wa kuomba wewe. Umewahi kuomba wapi? Yaani hata mlango wa msikiti unaufahamu wewe. Mwangalie, Zamira ni jina tu kama ilivyo majina mengine yalivyoandikwa mamiti. Kwa sababu sijawahi kukuona umeshika Biblia, umeshika msahafu, umeshika kitu chochote. Yaani upo upo tu, haueleweki eh? Hata Mungu umjui. Huyo mtume mwenyewe hata hujui eh? Alafu unasema kitu gani? Kobe mkubwa wewe. Alafu unaanza nilikuombea, uliniombea nini? Uliniombea nifukuzwe kazi ama ulienda kuongea na visa vingi ili nifukuzwe kazi? Huna adabu we mtoto kabisa. Tena kwa shakwambia sio unanifatafata eh? Unifate kwa stamina na ukiwa na shida maalum. Tatizo lako Amina, wewe unajiona ni star. Yaani unajiona ni star, yaani star mkubwa. Sijui star wa wapi ndugu yangu. Ungekuwepo kama mimi wewe, si ungekuwepo ni msumbufu sana hapa ofisini, eh? Yaani Amina wewe, nenda bana, bosi anakuita huko. Wacha kunipigia kelele hapa. Mimi nina kazi na nikabadilisha mavazi niende zangu nikafanya kazi kule chooni. Sitaki kelele sasa hivi na bosi. Yaani nataka nifanye kazi kwa ustadi mkubwa. Ili bosi anitoe katika hizi adhabu, mimi nimechoka nirudi katika kazi yangu. Maanake naona kazi yangu sasa ameshakipa kile kidugu chake Kiflora. Yaani mimi nimepewa kazi, nimeajiriwa hapa, alafu anakuja kunipa kazi za ajabu ajabu. Kile kidugu chake ndo ambacho anakipatia kazi nzuri. Huyo bosi mtu mfupi, nakwambia mimi, nitakuja kuwa kama na wewe Amina. Yaani ninahisi huko baadaye, yaani kitu nitakachomfanya huyu Sara hatoelewa maishani mwake mote, na usimwambie. Maanake Amina ulivyokuwa na mdomo ambao hauwezi kufunga, unaweza ukafika pale ukayamwaga yote. Ehe, waengedere wewe. Unatoa nini mpaka sasa hivi? Zile nguo mamako nimetoa pale ufue, haujafua hizo nguo. Unatoa nini hapo? Umesimama unafanya nini? Unataka nije nikusaidie kufua ama unataka nikufanye nini? Maanake wewe mtoto sikuelewi. Na babako sasa hivi kaniruhusu ukifanya kitu chochote na kukunyuga. Zamani nilikuwa nakupiga kiuoga uoga, eh? Sasa hivi nakwambia najua kabisa hauwezi kunihatarishia kitu chochote na mume wangu. Nasikiliza nikwambie, kama una ndugu zako wahi kuondoka mapema, kwa sababu hapa sio nyumbani kwenu na hapa sio nyumbani kwako. Mama yako alishaondoka kitambo na alishakufa zamani sana. Hapa nimebaki mimi, nimeolewa na mume wangu, niko na mtoto wangu. Tuenjoy maisha yetu. We mtu mwingine sijui hata unatokea wapi jamani, eh? Watu tushindwe kupumua, watu tushindwe kula raha za nyumbani kwetu, eh? Kisa wewe umekaa hapa kila siku kujiliza mamangu angekwepo, mama si afufuke aje akuchukue. Anasubiri nini huko kaburini? Mama, mimi nasafisha, naelewa nafasi yangu katika hii familia, wala hata usiwe na shida. Hakuna kitu chochote ambacho nachukua, na najua kwamba wewe na baba mmeoana na una mtoto, eh? Hii ndo familia yenu. Mimi naomba mamangu nivumilie, nimalize basi shule, babangu anisomeshe, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akanisomesha hapa. Ndo maana nipo hapa navumilia. Na hao ndugu ambao unasema kwamba ndugu zangu, mimi hakuna ndugu ambaye anaweza akakaa akanilea. Naomba nimalize shule yangu mamangu. Niko tayari kukutumikia na kufanya hiyo kazi, na wala hautosikia hata siku moja na kuingilia katika mambo yako, kwa sababu mimi sina tabia hiyo. Unavyojidai sasa utasema mtoto mbaye mwenye adabu vile na akili timamu. Ulichotaka kuongea na babako nini? Nilishakwambia ukitaka kuongea na babako kila kitu kipitie kwangu. Sio lazima uende ukamfuate babako, yule ni mume wangu. Ulipoteza nafasi yako tokea siku mamako aliondoka katika hii dunia. Sawa sawa we Josephine. Umesikia? Eh? Tena habari za kukaa uko unamvizia vizia sitaki. Chochote unachotaka kununuliwa niambie mimi. Kama hakina umuhimu utabaki hapo. Umesikia? Hiyo ada ya shule atakulipia. Eh, si mtoto wake. Na siku nilikuwa nakutegea tu uende kwa ndugu zako, asingelipa hata hiyo ada. Angalia sana, na ukinikasirisha hata ada hatolipa. Yule ni mume wangu, najua namna gani ya kumbeba bwana. Eh, hivi vitoto vingine unavyovikuta sehemu sijui vikoje bwana. Eh, unashindwa kukaa kwa kutulia, una kazi kila saka baba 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 baba. Eh, angekuwa wa maana sana ama babako angekuwa anakupenda sana asingekuja kunioa mimi. Amenioa mimi kwa sababu alijua nina umuhimu na yeye, eh, na alijua nina mtoto wa mtu mwingine.
Mama, mimi nilikuwa tu namwambia kuhusiana na masuala ya tuition, niweze kwenda tuition ili niweze kuongezea elimu, ninaporudi shule niweze kufanya vizuri kama rafiki yangu Imelda. Yeye huwa anapelekwa tuition, huwaga hatoki namba 1. Mamangu, angalia mimi sasa niko kwenye namba 10, nataka nisogee sogee angalau basi nifike namba 5 ama 3, ama nimpite hata rafiki yangu Imelda. Mama, naomba unisaidie basi kwa baba aweze kunipa hiyo hela ya kwenda tuition. Baada sana mimi nakuwa nakaa hapa nyumbani sana, nakuwa nafanya sana kazi za nyumbani, hata muda wa kushika pia madaftari nakosa, na pia naomba unipatie hata muda tu niwe nasoma hata kidogo. Mtoto umetumwa? Umetumwa wewe? Nahisi kama umetumwa, yaani na huyu aliyekutuma hanijui mimi vizuri. Sikiliza nikwambie, we mtoto, ukalishe kitako chako pale, ukafanye zile kazi ambazo nimekupatia. Yaani uende tuition, uko shule hujasoma. Kama uko shule hausomi vizuri, usije ukakaa hapa unaanza kuleta habari za kina Imelda hapa. Huyo Imelda mimi simjui. Umesikia? Na wala mimi siwezi kukuruhusu eti uende tuition. Ukafanya nini? Ukafanya nini? Nakwambia hiyo namba ulioshika ni nzuri, tena ikiwezekana unaweza ukashuka zaidi ukapata hata 20. Unafikiri mimi najali? Eti niende tuition. Alafu hizi kazi za nyumbani afanye nani? Unataka mtoto wangu ndo akuanguke mikono kwa kufanya hizi kazi za nyumbani? Wakati wewe kibaraka wetu upo. Si tunakupatia hiyo ada ya shule ni kubwa sana ambayo babako anatoa. Kwa hiyo ni vyema wewe ukaishughulikia na ukaifanyia kazi hapa nyumbani. Au unataka nimwambie babako kwamba umekataa kile ambacho nimekutuma? Unataka nimwambie babako hivyo? Alafu uone namna ambavyo atakurarua. Hapana mama, nisamee, nimekosa. Nisamee mama yangu, naenda kufanya kazi. Pole kwa kukuuzi. Sikuelewi, mbona unanisimamia? Mbona umesimama hapa? Yaani umekaa umekakamaa kabisa bila hata aibu, unaniangalia. Ulijua Latifa sijui nitakufa, ulijua Latifa sijui maisha atanipiga nitashindwa, Hebu angalia sasa namna ambavyo uko kama umefufuka juzi, Na kushangaa, yaani unashindwa kwenda saluni kwa ajili ya kunyoa hiyo midevu. Hiyo midevu imekuwa kwaruka, hiyo midevu ilivyokaa. Hii, mamako hakuoni, mamako yule mwenye mdomo hakuoni, Ulimpata mke Erika. Erika anashindwa kukusafisha mume wake. Haya, nakwambia utamkumbuka Latifa. Latifa nilikuwa nahakikisha unaenda kazini msafi. Nilikuwa nahakikisha ukitoka huko smart ili usiniaibishe. Lakini ninavyokuona sasa hivi na bado utanikumbuka sana. Utakumbuka yale mateso ambayo umenipatia mimi na mwanao Ramadhani. Hukumjali wala hata, yani hata hukutufikiria mara mbili ulivyotufukuza kama mbuzi.
Latifa, unajua wewe bado ni mke wangu. Ndio, naweza nikawa nimekupa talaka za makaratasi, lakini bado wewe ni mke wangu. Na yule mtoto akipata tatizo sehemu yoyote ile, kumbuka watamkumbuka baba yake. Bado nipo, sijafa. Eh? Kwa hiyo usijitape sana kwa sababu sasa hivi shilingi imekugeukia na mambo yako yanaenda vizuri. Eh? Na sikiliza nikwambie, Herka husiani na haya mazungumzo. Eh? Wewe ni kiburi yako na jeuri yako na ambayo ilikufanya nikufukuze, na bado hata sasa hivi ungekuwepo pale nyumbani ningekufukuza tena na kukufukuza tena. Eh? Wewe ndo ambao umenisababishia mimi nikafilisika katika kampuni. Hata Erika analijua hilo. Uliniloga katika kampuni na unafurahia sana kuniona niko hivi. Sikiliza nikwambie, wewe mwanamke, siku nikija nikiamka kwa miguu yangu miwili nikatembea, utapata shida. Hata hicho kiduka nitakitafutia wauni wakipururue.
Hii kumbe jeuri bado unayo. Kumbe jeuri unayo. Mimi nikajua basi jeuri basi imepungua, imeisha, ama jeuri itakuwa imeondoka kwa kuwa namna ambavyo uko fukara. Kumbe bado unayo. Haya, nitafutia wauni. Unafikiri wewe unanyanyuka leo wala kesho? Huyo Erika, hizo dawa ndo ambazo anatumia. Na kwa taarifa yangu, dawa bado hazijakuisha. Siku zikikuisha hizo dawa zikaondoka kabisa, nakwambia utanitafuta. Na wakati huo sijui itakuwa nimeshaolewa na mwanaume mwingine. Unasema Ramadhani mwanao akipata matatizo. Siku hizi wapo wanaume ambao wanalea watoto ambao sio wa kwao na wanawalea vizuri sana kuliko hata baba zao namna ambavyo wanawalea. Sasa endelea kukaa hapo unaota, endelea kukaa hapo unawaza, utaniwaza sana. Fanya utoke bwana, nirudishe reverse gari yangu niweze kuondoka mimi. Unatembea kwa miguu, unapiga teke na bado utapiga teke mpaka ukome.